Hello.
Hello.
Yes.
Mambo vipi?
Poa.
Nzula Nokumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Ehe.
Tumeona ujumbe wako ndani ya Sizikwi Nayo.
Eh.
Umesema story yako ni gani, mama?
Ah, nilikuwanga lesbian but niliacha.
Unasema kwamba wewe ulikuwa lesbian.
Mm.
Ulikuwa wale wa wewe ndio mbomozi ama wewe ndio mbomolewa?
Mimi ndio mbomolewa.
Au wewe ndio mbomolewa?
Yaani in short wewe ni bottom. Wanasema bottom.
So wewe ulikuwa unaitwaje hapo katika hii scenario?
Fem.
Mimi nilikuwa dem, then stud kitu kama hiyo.
Eh.
Eh.
Oh, wewe ulikuwa dem alafu ulikuwa na stud wako.
Eh,
Sasa wewe ni dem ambaye anabomolewa na dem.
Kabisa.
Hey, mami, when was this?
Ah, 2018 nikiwa high school.
Ilianzia high school, ilianzia wapi?
High school.
Ulikuwa boarding?
Eh,
Ukiwa form what?
Form
Ukiwa form 2.
Eh.
Ilikuwa vipi mpaka ukajikuta katika hali hii, mami? Because I'm pretty sure ukitoka nyumbani au unajua anything to do with this, sio?
Eh.
So ilifanyika vipi mpaka ukajikuta katika hali hii barely ukiwa form 2?
Na nilikuwanga na rafiki alikuwanga form 4.
Yeah.
Aka kwa hizo vitu.
Oh, kuna dem alikuwa form 4 akakuintroduce.
Eh, alikuwanga rafiki yangu.
Alikuwa rafiki yako, alianzaje?
Sasa alikuwa ananiambia ukiingia kwa hii vitu si lazima ukuwe na boyfriend, na mi at that time nilikuwa na hate wavulana hizo and stuff. Sasa nikamwambia by the way hadi naacha, akaniambia hadi sasa akaanza sasa yaani anakaa kuni influence.
Akakushawishi mpaka ukakubali.
Mm.
Na wakati ulikuwa form 2 tayari ulikuwa ushaanza kuwa na mabadiliko katika mwili wako.
Eh, ilikuwa nishaanza.
Alright. Sasa your friend ambaye yuko form 4, wewe uko form 2, akakushawishi mpaka ukaingia katika mapenzi ya jinsia moja.
Eh, sasa unajua hakuwa rafiki mmoja though, alikuwa wengi wengi, karibu wanne hivi.
Ilikuwa ni squad ya watu ambao wote walikuwa lesbians.
Eh.
So hivi hii vitendo mlikuwa mnavifanyia wapi?
Mkiwa pale shuleni.
Ndo msiku, sasa tulikuwa tunalala cube moja.
Mlikuwa mnalala cube moja.
Eh, saa tuseme hiyo cube ilikuwa cube ya president peke yake, lakini haikuwa inajulikana shule.
Ehe.
Eh, saa wewe na bedmate, saa hiyo best yangu alikuwa bedmate wangu, then na wangu mwingine. Eh, sote tulikuwa tu lesbian.
So watu wakilala usiku nyi mnafanyaje?
Sisi tunabomoa vilivyo. Eh.
Unasema nyinyi mnafanya ubomozi.
My goodness.
Eh.
So mmoja anahama anaingia kwa kitanda cha mwenzake ama mnafanyaje?
Eh, hivyo sasa. Sasa kama wajua na kuja chini juu juu mnaweza anguka. Eh.
So mnaenda katika kitanda cha chini, juu mnaweza anguka.
Ama mpige kelele.
Eh.
Eh. Na unafurahi ni kama ulienjoy.
Sasa unajua after hao watu wameenda sasa nikaanza sasa kujirealize, nikaanza kujiambia inaja, so nikafika sasa sikuendelea, nilikuwa naendelea but sasa hakuna mtu.
Oh, wewe na wewe huku introduce mtu mwingine.
Eh, hadi ni siku ya sasa introduce mtu.
So wote walikuwa form 4s.
Eh, wote walikuwa form 4 na some form 2.
Na wewe ulifanya mapenzi na wangapi? Ulilala na wangapi?
Moja.
Oh, mmoja tu ndiye alikuwa wako.
Eh, moja for hiyo year yote.
Mwaka mzima, mwaka mzima.
Eh.
Na ukilala naye labda alikuwa anakupatia tukazi, anakuambia nifanyie hii, nifanyie hii. Do you feel like silently she bullied you?
Hapana.
Eh.
You willingly accepted.
Eh.
Na you liked it.
Hapana, for unajua hiyo time ukiintroduciwa sasa uko sawa, uko hauna issue, then as time goes on sasa ndo unaanza kujiambia hivi tena hii imeanza kubo.
Na during this period haukuwahi ambia mzazi wako chenye kilikuwa kinafanyika shuleni?
Sikuwahi mwambia.
So wakati wameenda na ukajikuta kwamba now you are alone, hauna mtu yeyote wa kufanya naye, ndio ukaanza kurealize kwamba whatever that you are doing ilikuwa ni mbaya.
Eh, but sasa unajua ni nani? Bado unajua sasa ulikuwa ushazoea. Sasa kuacha pia ilikuwanga ngumu.
So ukatafuta mwingine.
Hapana, sasa nilitafutanga mwingine lakini sasa huyo alikuwa ubomozi, nikamwacha.
Oh, yeye hakuwa bingwa.
Eh.
Dada jamani. Unasema msichana mwenzako anafanya ubomozi mpaka unakutana mwingine unaona kama si ajui chochote.
Eh.
Akakukera, akakusinya, ukaachana na yeye.
Eh.
So as we speak right now, that was 2018. This is 2025. Safari yako, maisha yako yako vipi? Ulikuja ukaacha?
Eh, nilifika university campus. So hadi huko hakuna mtu, unapata watu hawajui ubomozi. Nikaona tu nikakataa peke yangu hadi nikaacha tu.
So as we speak, are you in a relationship with a man ama you are in no relationship at all?
I'm not in the niko tu.
Uko tu, hujai date mwanaume?
Ah, sijai.
Do you have interest kwa wanaume?
No.
You don't have any interest in men?
Eh,
How old are you right now?
24.
Uko 24.
Eh.
And at your age hujawahi kuwa na boyfriend hata mmoja?
Lakini hawakuwa na mapenzi na wao ndio sina, lakini marafiki niko nao.
Oh, nauliza boyfriend ambao umekuwa naye katika mahusiano ya kimwili, hujawahi kuwa naye?
Umewahi fanya mapenzi na mwanaume?
Sijai.
So the only experience you have is the woman to woman experience.
Eh.
Na is it kwamba is a personal choice kwamba hutaki kuwa katika mahusiano na wanaume or you feel like
You are a lesbian deep inside.
Yes.
My personal choice.
It's your personal choice.
Yes.
Bado unaendelea na kuwa kwenye mahusiano na wasichana wenzako ama you stopped?
Niliacha, but niko tu hivyo venye niko.
But what happens wakati mwanaume amekuapproach kwamba nakutaka kimahusiano, what happens?
Mi mwenyewe nakaa mwanaume sasa.
Oh, wewe mwenyewe unakaa mwanaume.
Eh, najivanga tu hivyo. Sijai yani sijui hiyo mambo ya wasichana.
You are a tomboy.
Eh.
So do you still seduce ladies?
Ah, hapana. Mimi kama dem akinikujia sana mwambia mimi niko na relationship na mtu.
Na do you have feelings?
Kwa mwanaume?
Yeah, generally feelings ya kimahusiano, ya kimapenzi generally. Sometimes do you feel kwamba you need to meet somebody?
Eh, sometimes I feel bad. Nenda tu hadi inaisha. But kwa mimi si ya wanaume.
But hauna feelings kabisa na mwanaume?
Eh.
Mami, wazazi wako wanajua hii story?
Hapana.
Even your mom or your dad, even your brother, siblings, nobody knows about this story.
Eh.
Wow. Are you still in campus?
Eh.
Oh, you're in campus, eh?
Yes.
Now, because you're not in any relationship with a man, with a woman, we uko tu, do you use something else? Do you use toys?
Hapana, situmii.
And when you were in school, were they using toys on you?
Eh, hizo ma test tube and stuff. Eh.
Walikuwa nazo shuleni?
Eh, so unajua huyo msichana mwenye saa nane saa alikuwanga lab prefect, sasa hiyo test tube kupata ilikuwanga rahisi.
Mlikuwa mnatumia test tube?
Eh.
Ile ya glass ama kuna plastic? Ile test tube ya glass ya lab.
Eh, yeah, hiyo glass tu hiyo mrefu kama bowling tube hivi, eh. But
Ile ya kuweka chemicals kwenye laboratory, si ndio?
Eh, sasa unajua senye wanaload test tube mpya.
Eh.
Yeah, chukua ameweka kwa mfuko. Usiku ni sisi nazo.
Eh, mnafanya nazo bomozi.
Kabisa.
Alafu asubuhi anaregesha kwa lab.
Arudi, hiyo sasa ni ya cube, hakuna kurudi.
Oh, hiyo ni yenu, ni in-house.
Hiyo sasa Inakuwa Mr. Bomozi.
Yeah, that is your own husband. Ebu let me ask, do you regret what you did in school? Do you regret any actions you took, you know, with your fellow students? Unajutia?
Sometimes, lakini najutianga. Eh.
Do you feel like you need counseling, you know, someone to talk to, kwa sababu ulikuwa introduced kwa hivi vitu ukiwa mtoto mdogo?
Mami. Yeah.
Eh, nishaiongelesha rafiki yangu sasa. Ako hii chat, nikamwambia hizo story, akani guide hapo. Niko sawa.
Oh, uko sawa.
Sasa hivi uko sawa.
Nikifeelingi sana hivi kudate dem mwingine, huwa namwambia I feel like dating this guy and stuff.
Na mami, uko na ndoto za siku moja kuja kuwa na familia, labda kuolewa?
Kuwa na bwana na watoto.
Eh, sinanga hiyo ndoto.
Hauna hiyo?
Watoto sometimes nakuanga na hiyo ndio.
Yaani generally wewe hauna feelings kwa wanaume kabisa?
Eh.
Oh Lord. All right, mami, sisi tunakutakia kila laheri na we are happy for you kwamba ulifanya maamuzi ya kuacha hizo tabia tafadhali, eh?
Mm.
Na resist any temptation ambayo inaweza kuregesha kufanya vitu kama hivyo.
Sawa.
Do you go to church?
Yes.
You're a church girl.
Eh.
Shikilia Mwenyezi Mungu. Na hopefully pia usiwe na mtazamo mbaya dhidi ya wanaume, eh?
Sio wote wabaya.
Si kila mwanaume mbaya, mami.
Sawa.
Yes, not every man is a bad man. There are some good men outside here. Sawa sawa, mami.
Haya.
We wish you all the best in your studies and of course pia katika maisha yako ya baadaye. And kindly resist any temptation you are going back to such kind of stuff. Tafadhali.
Sawa.
Is that okay?
Okay.
All right, we wish you all the best.